Kwani nini kimetokea kati ya Shilole pamoja na Baba Levo? Tunafahamu wawili hao wamekuwa ni marafiki wa muda mrefu na tunafahamu kwa namna ambavyo Baba Levo alikuwa na Shishi wakipambana toka enzi hizo ambazo alikuwa hajajipata, yani hasa Baba Levo ambaye alikuwa akimtegemea Shishi kwenye baadhi ya vitu vingi, kuanzia kwenye mambo ya kula, chakula na vitu vingine mbalimbali. Lakini kwenye mtandao Baba Levo amelianzisha ambalo limezua mjadala na kuweka minong'ono mingi tu kuhusiana na hao wawili kwamba kutakuwa kuna nini kimetokea kimepelekea Baba Levo kumkataa Shilole na kuanza kumpitisha Esha Buheti ambaye kwa mara kadhaa wameonekana Esha na Shilole kutokuwa sawa baada ya maneno kuwa mengi mitandaoni na vitu vya namna hiyo. So kwa mara ya kwanza Baba Levo alichagua upande wa Shilole na tulikuwa tukimuona yuko upande wa Shilole akimtetea Shilole akiongea vingi, hata lile vuguvugu lilivyotokea la kurushiana maneno kati ya Esha Buheti na Shilole, ye Baba Levo alijionyesha kabisa waziwazi alikuwa ni upande wa Shilole. Leo hii Baba Levo amekuja mtandaoni na kuposti picha ya Esha Buheti na kumsifia akisema ya kwamba kwa hapa USA mtu mwenye level ya kupika chakula ni Esha Buheti. Umeona yule bonge ajikite huko huko kwa wagogo. Sasa posti ilizua utata zaidi na watu wakahisi kwamba hii itakuwa ni dongo kwa nani? Kwa Shilole, japo alikuwa hajamtaja yeye pale. Na watu waliconnect zaidi baada ya kuona ya kwamba tunafahamu alikuwa akimsifia Shilole kwamba ndo anapika chakula vizuri, lakini leo hii anasema kwamba Esha ndo anaweza kupika chakula pale Marekani, na kuhusu Shilole akadai kwamba Shilole ajikite huko huko kwa wagogo, ambapo tunafahamu Shilole ana branch nyingine Shishi Food pale Dodoma. Sasa Shilole hakupoa, hakutaka lipite. Alikuja kwenye Instagram ya kwake Baba Levo pale pale akacomment akasema, asante ndugu yangu, we mbona sio team WCB na kujua Marekani ulienda na maiki gani? Na kujua kuliko yoyote, acha unafiki, na akaeka neno jingine kali. Alafu akaendelea akasema, mimi sina utimu, najitafuta for really. Mende mtafuta upepo, ndio maana nampendaga Mwijaku, he's so real. Alafu akacheka. Sasa posti hii pia ikafanya Esha Buheti alikuja pale akacomment na akasema, jamani imekuwaje au wamehack account? Baba Levo hakureply comment ya mtu yoyote, lakini ikawa imeacha maswali mengi na vitu vingi ambapo kila mmoja alikuwa kwenye comment akishangaa nini kimetokea kati ya Shilole na Baba Levo, ambayo imempelekea Baba Levo kaingia mtandaoni na kumposti Esha Buheti na kuweza kumponda Shilole. Hiyo ni moja ya swali ambalo najua hata wewe unajiuliza. Nimemtafuta Shishi kupitia simu akaniambia kwamba yuko Dodoma na asingependa kuzungumza chochote kwa hivi sasa kwa sababu ni mambo ambayo ameyachukulia kama mambo ya ovyo tu kwake. Endapo itakuwa kuna kitu cha ziada kuja kukiongelea, basi ngoja akishafika Dar es Salaam atatuambia. Shishi amenieleza zaidi ya kwamba anatarajia kuingia Dar siku ya leo. So akija kama nitampata anaweza akaniambia zaidi nini ambacho kimepelekea haya yaliyotokea. Ila kwa sasa hivi pokea hiyo ni update. Kinaonekana kuna sitofahamu imetokea kati ya Baba Levo pamoja na Shilole. Ni nini? Kaa karibu na Ayo TV, subscribe kama hujafanya hivyo ili uweze kupata taarifa kamili.